Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni matumaini yangu kwamba tu wazima na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ukuu wake na kwa ajili ya rehema ambazo anazidi kuturehemu kila siku. Leo tuna mengi ya kujifunza na Mungu wetu anaenda kutufundisha mengi, hususa ni kile ambacho ameandaa kwa ajili yetu. Kuna mengi kweli kweli nyumbani kwa Bwana ambayo tunatakiwa kujifunza, kwa sababu Mungu kwetu ndiye mshindi. Mungu kwetu ndiye ambaye anatupa kushinda kila siku. Mungu wetu hajawahi kushindwa na wala hana mpango wa kushindwa. Ni Mungu ambaye anashinda, ni Mungu ambaye anazidi kushinda kila siku, kila wakati. Kwa tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ambaye pia ametupa rehema ya kipekee ya kwenda kushinda. Kwa somo la leo nimelipa kichwa cha somo ambacho kinasema kurejeshwa kwa hatima na vyote ambavyo tulistahili kuwa navyo. Kurejeshwa kwa hatima na vyote ambavyo tulistahili kuwa navyo. Vyote ambavyo ulistahili kuwa navyo. Kuna vitu vingi ambavyo kimsingi katika hali ya kawaida tu unastahili kuwa navyo, kwa sababu wewe Mungu alikuchagua na akakupa hivyo vitu ili wewe uje navyo duniani. Kwa maana hiyo, kila ambaye anaumbwa na Mungu, kila ambaye alizaliwa na mwanamke kupitia agizo la Mungu, huyu alivyokuja duniani kuna vitu vyake vya utofauti ambavyo Mungu alimpa. Kuna vitu vyake vya utofauti ambavyo Mungu alimbariki navyo aje navyo duniani kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kuja kufanya mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa kuna vitu kabisa ambavyo Mungu wewe alishakupa, kuna vitu ambavyo Mungu alishakubariki navyo ili wewe ukija duniani usipate shida. Ukija duniani ukutane na huo ukubwa wa Mungu kupitia vile ambavyo Mungu alikupa. Sasa basi, kumbe kama wewe ulikuja duniani ukiwa na vitu vya kwako peke yako kutoka kwa Mungu, manake hivyo vitu kuna namna fulani vilitakiwa sasa hivi viwe vinatengeneza ufalme wa Mungu, sasa hivi viwe vinajenga ufalme wa Mungu, sasa hivi viwe vinafanya kazi nyumbani kwa Mungu. Lakini kwa bahati mbaya vitu hivyo havipo kwenye mstari wa Mungu, wala wakati mwingine haunavyo, kwa sababu kuna ambao waliviiba. Sasa leo Mungu wetu wa mbinguni anataka katufundishe ni namna gani tunaweza kuviregesha vile ambavyo viliibiwa ndani yetu na kuvifanya vile ambavyo vijaanza kufanya kazi vianze kufanya kazi. Kabla ya hapo, tutapita kwa uzuri kuona sasa ni namna gani hivyo vitu viliibiwa na ni wapi kunathibitisha kwenye kitabu cha neno Biblia ni wapi ambako viliibiwa. Tuanze kusoma Yoeli sura ya 2 na mstari wa 25. Yoeli 2 mstari wa 25, Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumanu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotumwa kati yenu. 26 anasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliwatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Asema 27, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katika Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Sasa kuna kitu hapa, sikiliza kwa makini. Asema nanyi nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Tuanzie hapo hapo. Katika hali ya kawaida tu kwamba tukiregea kwa mkulima tunafahamu kwamba nzige ni wadudu waharibifu ambao huwa wanamtia mkulima hasara. Nafahamu wakulima wataungana na mimi kwamba saa shamba lako la mahindi mfano likishambuliwa na nzige, hata kama ni eka 10, wewe utakuwa unahesabu masaa na siku kabla hilo shamba lijaisha. Yaani kama lilikuwa la kijani utakuja kukuta lote ni mabua. Kwa nini? Kwa sababu nzige wamekula kila kitu. Kwa katika hali ya kawaida, katika picha ya kawaida, tunafahamu kumbe nzige ni uharibifu. Na anaongeza kuna wadudu wengine, anamwongeza mwingine anaitwa tunutu, alafu kuna mwingine anaitwa palale, kuna mwingine anaitwa madumadu. Kwa hiyo kwa kifupi hawa ni waharibifu, ni wadudu waharibifu. Na mtu ambaye katika hali ya kawaida aliyekuwa ameguswa na mstari huu ni mtu ambaye alikuwa mkulima, mtu ambaye alikuwa na miaka mingi yamkini ya kutafuta mavuno, lakini hakupata mavuno kwa sababu kulikuwa na wadudu waharibifu, kwa sababu kulikuwa na yule alaye. Kwa kila kilima akifikia wakati wa kuelekea kwenye mavuno au wakati wa mavuno yenyewe, au wadudu au waharibifu, huyo mharibifu anakuja, anaangamiza, anateketeza shamba lote. Kwa kinachotokea ni kwamba anaondoka patupu baada ya kuwa amelima. Si unanielewa hapo? Imagine unaingia gharama zote za kulima, at the end of day hauvuni chochote. Unamweka mtu wa kuandaa shamba, wanafeka vizuri, unaingiza trekta linalima vizuri, baadaye unaweka nguvu kazi zinasawisha vizuri, baadaye unanunua mbegu, unaweka nguvu kazi, anapanda mbegu, zinaota vizuri, Mungu anabariki, mvua inanyesha, lakini baadaye unatafuta kupalilia. Inapofika sasa wakati ambako kidogo umerelax kwa sababu unaelekea kwenye mavuno, ndipo ambapo palale anaingia, ndipo ambapo nzige anaingia, ndipo ambapo madumadu anaingia, tunutu anaingia, wanakuja kuharibu, na unatoka unamaliza kwa kutokuwa na chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa rohoni hawa mabwana akina tunutu, nzige hao, palale, haya ni mapepo, mapepo ya uharibifu, ni mapepo wa uharibifu ambao kazi yao sasa ni kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Hizi ni nafsi, ni nafsi kabisa ya shetani ambayo iko hapo kwa ajili ya kuharibu kile ambacho Mungu ameweka kwenye shamba lako. Wewe nikupe mfano wa kuelewa vizuri. Wewe ulivyo, Biblia inasema umefanyika kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini sio hicho tu. Biblia inasema kwenye Mwanzo 2:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini ukiendelea mbele kwenye mstari 26, 27 hapo mpaka 30, Biblia inasema wakamfanya mtu kwa kutumia matope, alafu baadaye akapuliziwa pumzi ya uhai, huyo mtu wa matope akawa nafsi hai. Sasa ukijaribu kurelate hilo somo, somo la leo na hili la kuumbwa mtu kwa matope, unakuja kugundua kumbe Biblia inasema wewe binadamu u mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini hapo hapo binadamu atakula kwa jasho. Atakula kwa jasho kwa kufanyaje? Kwa kuyalima mavumbi ya ardhi. Umetoka ardhini, mavumbini, na utarudi mavumbini. Kwa maana hiyo, sisi tuna asili ya mavumbi, na mavumbi ndiyo ardhi, na ardhi ndiyo inayolimwa. Kwa kila ardhi ambayo unaijua wewe huwa ina kiwekezo, huwa ina kipawa.
huwa ina kitu cha tofauti ambacho kimsingi hicho kiwekezo au hicho kitu cha ziada, kipawa, karama, yani ndio vipaji hivyo kwenye hiyo ardhi huwa vimelenga kuwasaidia watu fulani fulani ambao wameizunguka hiyo ardhi. Ndio maana kuna sehemu kuna madini, hao watu hawana rutuba. Kuna sehemu kuna rutuba, hao watu hawana madini. Kuna sehemu kuna mchanga, hao watu hawana rutuba. Kuna sehemu kuna magadi na chumvi, hao watu hawana rutuba. Kuna sehemu wana almasi, kuna sehemu wana msitu. Kwa kila ardhi imewekewa kitu chake cha tofauti cha upekee. Na ndio maana sasa kuna baadhi ya vyakula havitaisha Dar es Salaam au sehemu zingine, kwa sababu misimu inatofautiana pia, kwa watu wanalima tofauti tofauti kulingana na viwekezo vya ardhi. Si unanielewa hapo? Jaribu kuendana na mimi upate concept. Kwa maana hiyo sasa, kama sisi ni mavumbi, tumetoka kwenye mavumbi, maanake sisi tuna asili ya kuwa na viwekezo kama ambavyo ardhi na yenyewe na viwekezo vya tofauti. Nikisema kiwekezo kuna mtu anielewe. Kiwekezo ni kitu kama karama au kitu cha kipekee ambacho Mungu amekuwekea wewe. Hicho ndio kinaitwa kiwekezo. Hiyo ndo karama yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unavyozaliwa, hiyo karama, hicho kiwekezo kipo. Na wakati unavyozaliwa, hicho kiwekezo, hiyo karama huwa inaonekana pia kwa wale wenye macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alivyoasi kwenye bustani ya Edeni, aliibiwa nafsi hai, kama ambavyo kerubi au shetani, joka la zamani adanganya ulimwengu usiku na mchana, kwa mujibu wa Ezekieli 28, yeye naye alikaa kwenye bustani ya Mungu tena ikijulikana kama Edeni, na yeye aliasi. Kwa baada ya kuasi akatupwa. Tunaenda kwenye Ufunuo sura ya 7 na 12, mahali ambako kulikuwa na vita duniani, mbinguni. Malaika Gabrieli na malaika zake wakakupigana na nani? Na joka, ambaye joka aliwakilisha kerubi, ambaye kerubi pia alimwasi Mungu kwa sababu ya kutaka kujiinua na kuwa kama Mungu. Isaya 14:12 inaweka wazi sababu ya kerubi kutaka kujiinua kuwa kama Mungu ni vile ambavyo Mungu alimuumba. Kerubi tafsiri yake ni ang'ae kama nyota ya asubuhi. Kumbe Mungu alivyokuwa anaumba malaika, malaika huyu alikuwa anaitwa Lucifer ambaye ndio kerubi, yeye alimuumba na viwekezo vingi vya thamani, na uthamani wa kipekee alomwekea, alimwekea uimbaji ndani yake. Akawa anaimba vizuri na kusifu vizuri, na malaika wengine wakaburudika, lakini pia utukufu wa Mungu na wenyewe ukawepo zaidi. Biblia inasema alikuwa na sauti nyingi za namna tofauti. Imagine kwenye kwaya zetu kawaida tunaimba sauti 4, tukienda stana 6. Yeye kunakuwa na ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kuna baraton, kuna sialta, swini, zinaunga, unaunganishwa unganishwa hapo. Huyu bwana alikuwa anaimba sauti 16. Yaani ya nne zipo 4, ya kwanza zipo 4, ya pili zipo 4, ya tatu zipo 4. Anaimba. Kwa utukufu wa Mungu ulikuwa unakuwepo muda wote. Na hivyo malaika wenzake wakaanza kumsifia, wakasababisha akajiinua, akaanza kujiona yeye kama Mungu, akataka pia kuchukua nafasi ya Mungu.
Ndipo Mungu kupitia malaika wa vita, malaika Gabrieli, akapigwa huyu kerubi, akashushwa hadi kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Akashushwa hadi wapi? Kuzimu. Yeye pamoja na theluthi ya malaika wa mbinguni. Manake robo tatu ya malaika na wenyewe walishaasi, ukawa upande wa kerubi kwa sifa ambayo kerubi alikuwa nayo. Jamani, ninapotaja kerubi namaanisha shetani, yaani Lucifer. Sasa huyu Lucifer ameshuka duniani kwa ajili ya kuja kufanya vita na uzao wa mwanamke ambaye ni mimi na wewe. Ndio uzao wa mwanamke, au wewe hujazaliwa na mwanamke? Tasema mtumishi bwana mkali, logically umezaliwa na mwanamke na wewe ndio uzao wa mwanamke, na wewe ndio ambao shetani ana vita na wewe. Hakuna haja ya kuogopa, unataka ufahamu ili unavyopigana vita ujue ni namna gani unashinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia anasema Mungu akamshusha hadi kuzimu. Na baada ya hapo sasa ndo tunaona Mungu anakuja kufanya uumbaji mpya. Mungu anakuja kuumba upya. Mungu anakuja kuumba upya. Ngoja nikufunulie kitu leo. Mungu ananiambia nikupe kitu ambacho kitakufungua ufahamu. Kitabu cha Mwanzo 1:1. Biblia inasema Mwanzo 1:1 asema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kamata hiyo. Mbingu na nchi, sio dunia wala ulimwengu. Nayo nchi ilikuwa tupu tena tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Vitabu vingine vya Biblia vimeandika tupu, ukiwa na giza. Manake nafsi tatu za shetani. Kwanza ni giza, utupu, alafu na ukiwa, kama ilivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa shetani kuna giza, ukiwa na utupu. Kumbe shetani akikudaka, kwanza anakupiga giza, yani uoni, alafu anakupiga utupu, yani kukosa chochote, kukosa chochote, kutokuwaza chochote, kutokufanya chochote, yani unarizika na chochote. Alafu akimaliza hapo anakupa ukiwa. Ukiwa ni mfano wa majuto. Bwana Yesu asifiwe. Au yupo ambaye ametenda maovu ikamkuta la kumkuta ambaye hajuti, au kama yupo ambaye yuko gizani na anajua, au kama yupo ambaye yupo gizani na anajua, tujue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe Mungu alivyokuja sasa kuumba dunia, ilikuwa tayari kuna aliyetangulia ambaye alishaiharibu dunia kwa kutaka kuwa kama Mungu. Ndio anakuja kumfanya Adamu. Na leo nitakuonyesha kwa nini kulikuwa na mti wa katikati, ujuzi wa mema na mabaya, ulimwakilisha nani? Mungu anakuja anamuumba mwanadamu kwa matope, alafu anampulizia pumzi ya uhai, anakuwa nafsi hai. Kumbe ukiwa una Mungu ndani yako, wewe ni nafsi mfu. Utanisamehe kwa ajili ya ukweli unaouma. Ukiwa huyafanyi ya Mungu, hauna Mungu ndani yako, wewe ni nafsi mfu, kwa sababu nafsi hai inatembea na Mungu. Na baada tu ya yule mwanamke aliyeitwa Hawa kulagaiwa na shetani, nitakuonyesha kwa nini shetani alimlagai na kula tunda la katikati lililokuwa linawakilisha ujuzi wa mema na mabaya, wakaanza kugundua kwamba wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu Walipokuwa kwenye uwepo wa Mungu, walivyokuwa ni nafsi hai, hawakujua kwamba walikuwa kuna kuvaa nguo wala la. Kama wewe ni mtumishi ambaye umehudumu muda mrefu, utakubaliana na mimi, kuna wakati wingu la Mungu likiwashukieni ni kama muda hauendi na mnataka kuendelea tu. Ndio hali ambayo walikuwa nayo ya kuona kwamba they are okay wakati walikuwa hawajavaa nguo. Kumbe kwa maana nyingine, ukitenda dhambi umekaa uchi. Kwa sababu gani? Hauna utukufu wa Mungu. Kumbe uchi, kumbe ni kukosa utukufu wa Mungu. Kwa wakati Adamu anaulizwa na Mungu, au umekula ile tunda? Akasema nimegundua niko uchi. Manake aligundua kwamba hana tena nguvu ya nini? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuprove kwamba alikuwa nafsi hai, aliweza kutoa majina ya vitu vyote na wadudu wote, na majina yakasimama hadi leo. Kwa hiyo alikuwa na ufahamu mkubwa wa uhai wa Mungu ndani yake. Kwa nini shetani alikuja kumlaghai Hawa? Kwa sababu moja, shetani alishajua raha ya kuwa mbinguni, alishakuwa mbinguni, alijua ile nguvu ambayo Hawa pamoja na Adamu walikuwa nayo. Kwa hiyo alikuwa anatafuta namna ya kuichukua hiyo nguvu, na ndio ambayo wanayo hadi leo. Wana roho na mapepo ya utambuzi. Unaweza kwenda sehemu kalikutana na liganga likakwambia bwana wewe ni hivi na hivi. Hiyo nguvu alikuwa nayo Adamu ya kuona rohoni, ila akaibiwa baada ya kutenda dhambi. Ni dhambi gani aliyotenda exactly? Ni swali ambalo najua lipo kwenye kichwa chako linajiuliza. Kumbuka Mungu alivyoifanya ile bustani ya Eden. Anasema katikati aliweka miti miwili, mti wa uzima wa milele, alafu kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna mmoja anajiuliza hapa, kwa nini Adamu asingekula ule mti wa uzima wa milele, kwamba tuishi tu no dying kama milima, tuishi tu. Ila Adamu akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ngoja nikwambie kitu. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa unawakilisha maisha au nyakati alizoishi kerubi, muda au nyakati alizoishi kerubi, kwa kuwa kerubi tayari alishajua mema na mabaya. Kwa ule mti pale ni ufahamu. Kwa hiyo baada tu ya kukubaliana na ufahamu wa kerubi ambaye alikuja kwa umbo la nyoka na kuanza kuwashawishi na kukubaliana nao, manake waliondoa nafsi yao wakaiuza kwake kwa kupokea ufahamu wake. Angalizo, sio kila kitu cha kukubali. Kuna vingine ni mitego, kuna vingine ni vya kufungia macho, kuna vingine ni vya kujifanya unasikia kumbe usikii. Kwa nini? Kwa sababu vingine ni mitego. Kwa hiyo alijua ili niwapate hawa niende hapa na hapa na hapa, na aliogopa kuambia wale mtu wa katikati au apokee ujuzi, ujuzi wa kuishi milele, kwa sababu alijua hawa kama ni kuishi milele, vita yangu na wao itakuwa imeisha. Atamua nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaona sasa namna ambavyo mwanadamu aliumbwa akiwa na viwekezo, na viwekezo ambavyo kila mmoja ana vya kwake tofauti, kama ambavyo fingerprint hizi zinatofautiana kwa kila mtu duniani. Kadhalika viwekezo ambavyo Mungu ametupa kwa ajili ya kuja kujenga na kuendeleza ufalme wake vimetofautiana kwa kila mtu. Kila mtu ana vya kwake tofauti.
Na tumeona kumbe kuna wakati hivi viwekezo vinaibiwa, na anaiba hivi viwekezo ni shetani. Kwa nini anaiba? Ni kwa sababu anaona rohoni. Tumeona ile nguvu ya kuona rohoni, aliiba kwenye nafsi ya Adamu. Baada ya Adamu kuwa anaona na kutembea kukaa rohoni, kuja kushawishika kula tunda au kuingiza ufahamu tofauti na wa Mungu, manake alikubaliana naye na akaibiwa ile nguvu. Ndio maana hata wataalamu wa mambo ya rohoni wanasema ogopa sana kula vitu, kwa sababu adui akikutega kwenye chakula anakudaka vizuri. Kwa hiyo yule alivyokula akadakwa vizuri na akaibiwa ile nafsi, ndio anaotembea nayo, ndio anaagulia hiyo nafsi. Sasa kama una ufahamu au sisi wenye ufahamu, hawa waganga hawezi kutusumbua, kwa sababu tunajua hata hiyo nguvu wanayoitumia waliipata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mali umeibiwa, kuna mali mharibifu amekuja ameharibu, kuna mali aliingia akaharibu future, akaharibu ulivyotakiwa kuwa, akaharibu biashara, akaharibu mashamba, akaharibu uhusiano, akavunja na ndoa. Lakini Mungu anasema neno moja, kama umesikiliza vizuri. Kwenye 26 anasema, 26 anasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimini jina la Bwana. Kumbe baada ya miaka hiyo yote ya kuteseka, baada ya miaka hiyo yote ya kuonewa, baada ya miaka hiyo yote ya kubeba mizigo mizito ambayo wengine hata sio size yetu, Mungu anakuja anatuambia naregesha kila kitu, na itakuwa ni wakati sasa wa kula chakula tele. Chakula tele ni wakati wa kushiba. Kwa maana yake Mungu anaenda kufungua jambo ambalo lilikuwa limefungwa miaka hata 100 kwenye maisha yako, linaenda kufunguliwa. Kuna watu wamefungwa vifungo hata kabla hawajazaliwa walishafungwa. Kwani kuona au kwa tamaduni za Kimasai, mtu akimwona mwanamke mwenye mimba anaenda kumtolea mahari kwamba huyu akizaliwa wa kike basi atakuwa mke wangu. Kwa hiyo tayari ameshafunga agano hata kabla hajazaliwa. Kumbe maagano hayo ya kufungwa kabla mtu hajakuwepo hata duniani, alishakuwepo kabla. Kwa kuna watu wameshafungwa miaka mingi huko kabla hata hawajazaliwa, na vifungo hivyo vinaishi. Lakini kuhakikishie leo, siku ya leo, Mungu anasema kwamba ni wakati wa kushiba, ni wakati wa kula na kushiba, kwa maana kwamba hivyo vifungo havitakuwepo tena, hiyo mikatale haitakuwepo tena, hizo nira zilizokuwa zimekamata chochote kwenye maisha yako hazitakuwepo tena katika jina la Yesu. Hizo nira hazitakuwepo tena katika jina la Yesu. Na wale waliokuwa wamekufunga tuwatangazie kuangamia katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Samueli wa pili 2 na Samueli wa kwanza 2:10 kwamba yoyote achezaye na Bwana atapondwa kabisa. Maana yake nini? Yeye anayecheza na mrithi wa Bwana ambaye ni mimi na wewe, yeye anayecheza na miungu midogo, Zaburi 86:1, anaangamizwa katika jina la Yesu. Unajua kuna kipindi Mungu anakuwa Mungu wa majeshi, sio Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi huwa ana huruma, lakini Mungu anapokuja kwenye sura ya umungu wa majeshi, kaa mbali naye, kwa sababu kuna kuangamia mfululizo, na wala sio mara ya kwanza kuangamiza Mungu, na wala hataacha, bado yuko kazini kudili na wale ambao wanadili na watu wake. Kwanza yeye ni Mungu mwenye wivu, asema anaonea wivu wale wa kwake, kama ambavyo Mungu aliwahi kuchoma Sodoma na Gomora bila kuonea huruma, ndivyo ambavyo wanaenda kuungua wale ambao walikuwa wanakutesa, wanakunyanyasa, wanakuwekea vifungo, ndivyo ambavyo wanaenda kuungua na huo moto katika jina la Yesu. Yaani haiwezekani wewe umezaliwa tajiri alafu unaishi maskini fukara, na pengine wale ambao waliiba utajiri wako ndani yako ndio ambao wanakunyanyasa leo. Kwa sababu kama mtu ana utajiri Wa kununua au wa kutafuta kwa waganga, maana yake yule mganga yeye kama yeye hawezi kuzalisha nyota ya kuleta utajiri. Badala yake nini? Anaangalia ni nani kati ya ndugu zako au watu wa karibu yako ambaye ana nyota ya utajiri, anaenda anaiba, alafu anakuja kumpa huyu utajiri kwa masharti akaitumie. Kumbe umetulia unataabika, kumbe kuna mwingine anapata burudani kupitia nyota yako. Leo Mungu anasema anaenda kurejesha chochote ambacho kililiwa na waharibifu. Au mabarale ndio hao hao waiba nyota, au nzige ndio hao hao waiba nyota, na hao hao ndio Mungu anaenda kudili nao. Hao hao ndio Mungu anaenda kuchukua kila ambacho kilikuwa changu, kile ambacho kilikuwa chako kinaenda kurejea katika jina la Yesu. Yaani saa ya kukaa lele mama haipo. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hiyo sio nguvu ya kupigana, ni nguvu ya kuamuru. Falme na mamlaka, majeshi ya wakuu wa pepo wakafahamu kwamba kunaye aliyesema rejesha, na ikarejea katika jina la Yesu. Some kitabu cha Isaya 42:22, mstari ambao unaendana na huu. Kuna kitu hapa tutakiunganisha pia na Wakorinto 4:4. Isaya 42:22, Biblia inasema, lakini Isaya 42:22, Isaya 42:22 inasema, lakini watu hawa ni wangu, watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa leo tunasema rudisha. Kuna watu wameibiwa thamani ya kukamata mtu mkono hivi ukashangani wa baridi balaa, baridi kweli kweli. Rohoni mtu wa hivyo ni mtu ambaye ameibiwa thamani. Rohoni mtu ambaye ukimkamata mkono ni wa baridi sana, ameibiwa kila kitu, ana thamani. Kwa wapo watu ambao wameibiwa thamani, wapo watu ambao wameibiwa nyota, wapo watu ambao wameibiwa vitu vyote ambavyo Mungu aliweka ndani yao, alafu akawaweka kwenye magereza. Ni bora akuibia alafu akuache upambane, lakini akuibia na anakuweka kwenye gereza la aidha ulevi, uzinzi, ukahaba, anakuweka kwenye gereza la tabia ya umalaya, anakuweka kwenye gereza la tabia ya yote ya uovu, wizi, yani ile ambavyo watu wakuone wewe ni mtu wa ajabu, lakini kumbe in fact wewe hakuwa mtu wa ajabu. Kuna vitu ulikuja navyo, na vitu hivyo ndivyo ambavyo aliiba, na ndivyo hivyo tunasema rejesha. Nikupe mfano mmoja hai ambao unaishi. Nimekaa na watumishi wengi wa Mungu, ila wakikuelezea maisha yao yalivyokuwa hapo nyuma, unaweza ukashangaa kweli. Wengine walikuwa wezi, wakina Malebo, lakini walikuja kuwa watumishi wa Mungu. Sasa unakaa unafikiria kwa kutumia akili ya Mungu, unaingia rohoni, unakuja kugundua kumbe hawa watu walikuja na vitu vya Mungu ambavyo vilionekana kabisa huu ni utumishi, huu ni uchungaji. Alafu adui akagundua hawa watu wanayo nguvu kubwa, wakija kujitambua mapema watanipa shida. Kwa hiyo akawaibia hivyo vitu, alafu akaekea roho za ovyo, mwizi, kabaji. Wote amuelewa kama ni mtumishi wa Mungu. Ni ngumu kuelewa na kuamini pia. Kwa sasa unasikia juzi amekaba pale, alafu naye anakuambia leo mtumishi wa Mungu, hautamuelewa katika hali ya kawaida. Lakini kumbe adui amefanya hivyo. Kwa hiyo amemwibia, alafu amemwekea nini? Amemweka kwenye magereza ya wizi.
Na wako wengi ambao wamepitia hivyo. Lakini kwa kuwa kusudi la Mungu alizuiliwi na yoyote, Ayubu 42:2, ataiba sana, atafanya yote ambao wenyewe wamemtegea, lakini mwisho wa siku atakuja kukutana na sauti ya Mungu na itamtoa kwenye hilo gereza, na atarudi kuwanyoosha wale wachawi, waganga, walozi, washirikina ambao walikuwa wamemwibia. Kama unabisha, kuna hii iko kwenye kitabu cha neno kwenye Biblia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Hapo hapo Sauli akawa kipofu. Sauli si mnamjua, ndo Paulo ambaye alikuwa na tabia ya kuwaua watumishi, kuwaua wale wanaoeneza neno la Mungu na kusuka mipango ya kuhakikisha hilo neno la Mungu alihubiriwi. Yaani wale wanaohubiri, wale ambao wanaeneza injili, anawaua na kutengeneza mipango ya kuwaua na kuhakikisha neno alihubiriwi. Lakini nini kiliyomkuta? Katika watumishi ambao wameandika nyaraka nyingi kwenye hichi kitabu cha neno, hichi Biblia hii, basi Paulo naye yumo. Ndio nielewe nilichokuwa namaanisha kwamba kuna kuibiwa, unaunganishwa na tabia mbaya, unawekwa kwenye kifungo cha mateso fulani ya kuonewa ili usije ukagundua, au jamii pia kudharau, isikufanyaje, isikuone wewe wa maana. Hata baadaye unavyokuja kuwahubiria wasikuelewe pia. Kumbe ni kifungo, na vifungo tunatoka katika jina la Yesu. Ngoja nikuombeshe kitu kimoja. Nakwambia kwamba anakuibia alafu anakuweka kwenye kifungo fulani, lengo likiwa ni kuwafanya wale wanaokuzunguka wasikuelewe. Ngoja nikuthibitishie. Tendo wa Korinto wa pili. Wakorinto wa pili 4:4. Wakorinto wa pili 4:4 inaweka wazi kabisa. Anakuibia na kufarakanisha na watu alafu anakuacha hapo. Wakorinto wa pili 4:4 2, Wakorinto wa pili 4:4 inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Mungu ambaye ametamkwa hapa ni Mungu wa herufi ndogo, na Mungu wa herufi ndogo tunamjua ni Shetani. Mungu wa herufi ndogo. Kwa hiyo kumbe ana tabia pia ya kupofusha fikra. Yaani wewe unaamini hivi, kumbe sivyo. Na anahakikisha kwamba anakuaminisha uamini hivyo, kama ambavyo alimwaminisha Hawa kwamba ukila huo mti wa uzima, ukila huo mti au utafanyaje? Mtu angalie hapo kwenye Mwanzo 3 uone jinsi ambavyo alimpofusha fikra kwa kumwaminisha, Kwa kumwaminisha kwamba kuna kitu kikitokea. Asema kutoka Mwanzo 3 mstari wa kwanza anasema, basi huyu nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda yote ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio kati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije kufa mkafa. Kumbe hapa kulikuwa na agano la kula na ufa na ufe. Kumbe before that hakukuwa na mauti. Biblia inasema mauti ndio adui wa mwisho kumshinda. Hakukuwa na mauti kabla ya hapo. Asema mtu akimkosea Mungu anakufa. Unakufa rohoni. Unakuwa unatembea tu mwili ila wewe ni maiti, ni mauti. Yaani unakuwa mfu. Sio mfu wa mwili, ni mfu wa roho. Na hapo hapo nikuongezee, Mungu anao uwezo wa kuangamiza mwili na roho. Ndio tabia ya Mungu. Anaua mwili na roho, ila shetani hawezi kuua roho, ataua mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ngoja, mbona hiyo? Anaanza kumhakikishia, anaanza kumpofusha fikra kwamba bwana, mkila hiyo hamfi. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakavyokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Ni kweli. Ehe. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kumbuka hii kwamba wakati vita inaendelea mbinguni, sababu ya vita tumesema inapatikana kwenye Isaya 14:12, mahali ambako shetani alitaka kujiinua kuwa kama Mungu. Na hapa anakuja kuwaaminisha tena Hawa, kwa maana bado alikuwa na utamani, yani anakuja kuaminisha Hawa na Adamu kwamba kuna namna fulani hivi Mungu hataki hiki mkione kwa sababu ni hiki. Anataka kuonyesha kwamba kama mkifanya hiki basi mtakuwa kama hiki. Kwa bado alikuwa anatamani kufanana au kuwa kama Mungu, japokuwa alishaangamia, japokuwa alishatengeneza huo ulimwengu wa roho, kwa maana kwamba alishashushwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kunanielewa hapo. Anakuja kuleta hiyo tamaa ya uzima wa milele hata kwa Hawa pamoja na Adamu. Na kwa bahati mbaya Hawa pamoja na Adamu wanamkubalia na wanakula tunda na kutengeneza mauti hadi leo. Nini ambacho tumejifunza leo? Kwanza ni kurejeshwa kwa vitu vyetu, kurejeshwa kwa hatima zetu, kurejeshwa kwa vile ambavyo Mungu ametuwekea ndani, vile ambavyo tunavimiliki. Lakini pili, tulichokifunza ni kwamba kumbe baada ya kurejeshwa tukae hivyo hivyo, tutakula na kushiba, kutakuwa na shibe tele, yani manake kutakuwa na vyakula vya kutosha. Mungu anavyokurejea akurejee hivi hivi, anakurejea na kupa na vile compensation ya vile ambavyo ulistahili kuwa navyo na kwa bahati mbaya viliibiwa kuwa navyo mpaka sasa. Pamoja na mengine yote, tufahamu kwamba anayeweza kuvifanya hivyo virejesho ni Mungu kupitia ufahamu. Kwanza kabisa, Mungu jinsi anavyokupenda anataka ufahamu kwanza, kwa sababu ukishafahamu ndivyo ambavyo unafunguka. Yaani hauwezi kufunguka kwenye kifungo chochote, hata kama kuna mchungaji anakuhakikishia, kama una ufahamu wa nini ambacho kimekufunga. Lazima ufahamu. Huo ufahamu ukishaupata ndipo unapata picha na unapata mwanga kutoka hapo ulipokuwa umefungwa. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana unavyozidi kumfahamu Mungu ndivyo unavyozidi kumkaribia Mungu. Kwa hiyo kuna haja na sababu ya kufahamu kwanza, kama ambavyo wewe ushafahamu, kumbe kuna vitu vyangu viliibiwa na ndio maana mambo yangu hayapo kama ambavyo napangaga. Baada ya kufahamu hivyo ndio unaweza kuamuru hivyo vitu na vyenyewe vikakurejea katika jina la Yesu. Baba na Mungu wangu ishiye milele, asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya yote ambaye amesikiliza, yote ambaye amefuatilia mafundisho haya. Na kushukuru kwa sababu Mungu umemfundisha wewe mwenyewe, na zaidi sana Baba umemfungua wewe mwenyewe, umempa maarifa wewe mwenyewe, na zaidi sana Baba umeenda kufungua fahamu yake, umeenda kufungua akili yake, chochote ambacho kilikuwa kimeibiwa kwake kupitia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, Baba kinaenda kurejea katika jina la Yesu. Naregesha nyota iliyoibiwa, naregesha utajiri ulioibiwa, naregesha vipawa vilivyoibiwa, karama zilizoibiwa, uimbaji ulioibiwa, uchungaji ulioibiwa, naregesha uinjilisti ulioibiwa, naregesha ualimu ulioibiwa katika jina la Yesu. Naregesha ndoa iliyoibiwa, naregesha uchumi ulioanguka katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa kuwa vifungo vyote, nira zote, mikatale yote, vijingi vyote vilivyokuwa vimewekwa juu ya yeye anayesikiliza vimevunjika, vimeangamia, vimeteketea katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima kwa kuwa ni wewe unastahili, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, akutunze, akuzidishe, akuweke juu mahali pa juu kabisa, akikupa haja na taraja la moyo wako. Nafahamu kuna mengi unayotamani na Mungu anaenda kuyafanya yatokee katika jina la Yesu. Endelea kutufuatilia kupitia Awake Ministry International Kwenye WhatsApp, Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Awake Ministry International. Lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wa niunge tukuunge kwenye magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno la Mungu kwenye namba 0686 086077. Tuma tu ujumbe mfupi niunge, nami nitakuunga kwenye magrupu kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho ya neno la Mungu kila siku. Mungu wa mbinguni akujaze, akuzidishe sana sana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu sema amen.